Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, atafuatiwa na Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga. Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipatia na mimi fursa kuchangia kidogo kwenye hoja ambayo iko mbele yetu. Nami napenda kuwapongeza Wizara ya Fedha kwa kazi nzuri walioituletea hapa na ambayo tunaijadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Sunga anasema hapa, nilikuwa nasoma kitabu kimoja kimeandikwa na Professor Keith Pan, Professor of Psychology and Neuroscience. Kwenye hicho kitabu kuna sentence moja inasema, "It takes money to make money." Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunachangia kamati zetu zile tatu, kulikuwepo tatizo kubwa ambalo tulibainisha. Mashirika yetu mengi yanaendeshwa chini ya mtaji wake, yanahitaji mtaji. Na kulingana na hiyo quote ambayo nimesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuwekeza kwenye mashirika yetu ya umma tusitegemee miujiza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajikita kidogo kwenye kilimo kwa sababu watu wengi, watu wangu wa Muleba ni wakulima, na kama tunavyofahamu zaidi ya 80% ya Watanzania wamejikita kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tatizo tulilonalo kama nchi, wasemaji wengi wamesema tunalo tatizo na lazima tutafute tumejikwaa wapi ili tuweze kutoka pale. Nikiangalia mfumo wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa taifa, tumejifunga kwenye kanuni, sheria zetu nyingi zinatukwaza Mheshimiwa Mwenyekiti. Kule kwetu Mheshimiwa Bashe anafahamu, nimemuona pale. Kila ikifika mwezi wa 7 lazima nimuone Mheshimiwa Bashe. Sisi ni wakulima wa kahawa. Lakini ikifika mwezi wa 7, mwezi wa 7, wa 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna task forces nyingi kuliko think tanks za kutuletea suluhu ya matatizo yetu. Tutaunda task forces, tunaanza kukimbizana na wakulima wadogo wadogo hawa, ni mwenye gunia moja debe mbili, eti magendo. Tunawakwaza wakulima na wengi wanakata tamaa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Huko kwetu watu wengi waling'oa mibuni, na tunayo sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kahawa inasema eti kahawa ni mali ya serikali. Ni sheria kati ya sheria mbovu, na hiyo ni moja ya sheria mbovu. Na Mheshimiwa Bashe wakati tunaongea pale alisema anataka free market. Sasa inapokuja free market, Mheshimiwa Mwenyekiti, let make it a free market for every crop, for every business. Tufungue soko. Tunazo taasisi za udhibiti, tunayo taasisi ya fair competition katika nchi. Tuiachie ifanye kazi yake. Na wakati mwingine tunakimbizana na watu wadogo wadogo hawa. Ukiangalia wakulima wa korosho wa kahawa kwa mfano Kagera, zaidi ya asilimia 90 ni wakulima wadogo wadogo ambao baada ya kuvuna mazao yao tunaanza kukimbiza dawa. Haya mazao wanayapeleka wapi? Kama kule wanakoyapeleka kuna soko zuri, kuna bei nzuri, kwa nini tuije na utaratibu mzuri, tukawekea utaratibu mzuri wakauze kule, tukakusanye kodi sisi kama Watanzania? Tuna tatizo gani kwenye hilo? Tuachane na mfumo wa kuparalyze soko, wa kuwafungia wakulima kana kwamba ni wezi, kana kwamba ni smugglers, kana kwamba yani hawana mazao wamezalisha wenyewe, lakini tunapambana nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye uvuvi tatizo lile lile. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia tozo za sekta ya uvuvi na ukizilinganisha na nchi nyingine, ndio maana ukiangalia nchi jirani Uganda, Kenya wanafanya vizuri kwenye uvuvi. Sisi wenye ziwa kubwa, sehemu kubwa ya ziwa, tunapata mapato kiduchu kwa sababu ya tozo tulizonazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio muujiza. Ukiangalia kwenye tozo tulizonazo, kwa mfano fillets, Tanzania ile viwango vya tozo kwa kilo tunatoza shilingi 552. Wenzetu Uganda wanatoza shilingi 115. Kenya shilingi 34 senti 51. Hizi ni hela za Kitanzania. Fillet mouse, mabondo, sisi tunachaji shilingi 7,500. Wenzetu Uganda 460, Kenya shilingi 34.
Vichwa vya samaki sisi tunachaji shilingi 46, wenzetu Uganda 115, Kenya 34. Ndio maana tunakula vichwa hapa Tanzania. Sasa ni mtu gani ambaye atakiingia kwenye ziwa akuletee wewe mazao ya uvuvi baadaye ya kuyapeleka kule ambako tozo na tozo nyingine ziko much more user friendly? Sisi kwetu tozo ziko juu sana. Tuangalie haya mambo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunapokuja kutengeneza hizi, tunavutiaje haya mazao kwetu? Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, Uganda tunapoongea wana viwanda 20, sisi tuna viwanda 8, Kenya wana viwanda 5. Lakini ukiangalia ziwa tunalomiliki sisi asilimia 50, zaidi ya asilimia 50 liko kwa upande wetu. Lakini hata ukiangalia mauzo ya nje, tunapoongea Mheshimiwa Spika, leo Uganda wanafanya vizuri zaidi kuliko sisi na ni nchi ya pili baada ya Nigeria. Lakini sisi tuko wapi? Kwa sababu ya mifumo tuliyojiwekea, sheria, kanuni, tumejifungia kiasi kwamba tunajitengenezea umaskini sisi wenyewe kwa kujua kutokujua. Na ndio maana Mheshimiwa Suga alikuwa anasema we are living in the cycle of poverty. Na hii tumeitengeneza sisi wenyewe kwa kanuni zetu, sheria zetu. Tukae chini tuangalie ni wapi kanuni zetu zinatufunga, ni wapi sheria zetu sio nzuri, ni wapi competitive advantage tunaweza tukaitumia, ni wapi tukajilinganisha na mataifa jirani. Tusijifungie ndani katika dhani sisi ni kisiwa, sisi tunafanya biashara pekee yetu. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana na naunga hoja mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga atafuatiwa.